Roho ya madeni. Roho ya nini? Ya madeni. Roho ya madeni ina asili ya umaskini nyuma yake. Roho ya madeni ina asili ya roho ya ukame nyuma yake. Roho ya madeni ina asili ya roho ya kufilisika nyuma yake. Deni sio baya kuwa na deni, ila ukiwa na madeni utakopa hapa umlipe huyu, utakopa hapa umlipe huyu, utakopa hapa umlipe huyu. Ukianza kuona system ya madeni kiasi hicho, jua hauko salama, uko kwenye chini ya laana ya madeni. Leo Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu. Siri iliyo nyuma ya roho ya madeni, siri iliyo nyuma ya roho ya madeni ni watu kuendelea kufilisika, ni watu kudidimia, ni roho inayokuzuia wewe kumiliki vya kwako.
Yes.
Ukiwa na roho ya madeni huwezi kujenga. Ndio maana kuna mtu akikopa tu pesa, nisikilize, mwanzoni ulikuwa na biashara inafanya vizuri, baada ya kwenda kukopa tu namna hii ukaleta ule mkopo kwenye biashara yako, ndipo biashara ilipofilisika. Nini kiko nyuma yake? Ile pesa uliyopata ni pesa ambayo ina maroho ya madeni ya kukufilisi. Angalia mikono yako namna hii, iangalie mikono, sema we mikono yangu, una nini ndani yako? Mbona pesa hazikai? Sema we mikono yangu, una nini ndani yako? Nani aliyekufunga? Mbona pesa haziendelei? Piga na makofi mengi tena. Kuna watu wamekuwa maskini ni kwa sababu ya roho ya madeni. Kuna watu wameuziwa nyumba zao ni kwa sababu ya roho ya madeni.
Amina.
Kuna watu magari yamenyang'anywa na benki ni kwa sababu ya roho ya madeni. Kuna watu ndoa zimevunjika ni kwa sababu mama alikopa bila kumshirikisha mume, ndoa ikavunjika pale. Lakini leo aliyekupa roho ya madeni ikampate mwenyewe mara saba kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Na kila kiumbe kilichowekezwa nyuma roho ya madeni kiende kipasuke pale pale. Ninaona mikono ya mtu mmoja inaachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu inua mikono yako juu, piga makofi mengi, sema amina.
Amina.
Yesu akuinue viwango vya juu kabisa. Nisikilize, kuna watu wanafanya biashara, lakini biashara anayofanya anapata tu pesa ya kulipa madeni na hapati pesa ya kwake.
Amina.
Kuna mtu anaamka asubuhi anauza mantilie, sema kweli anaifukuzia ile pesa aliyokopa 22,500 kama sikosei. Sema tena amina.
Amen.
Kwa nini usikope ukaendelea? Unagundua nyuma yake kuna maroho mabaya. Kwa haraka haraka, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 15. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 15 mstari wa 4 inasema namna hii: lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi. Nitaruka nitasoma mstari wa 6. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini utakopa tena.
Amen.
Sema nitakopesha.
Nitakopesha.
Hivi mtu ambaye hana kitu anaweza akakopesha?
Hapana.
Ukikosa fedha kinakuta nini? Kinafuata nini? Unaanza kukopa. Sema amina.
Amina.
Kumbe kinachosababisha watu wakope ni kwa sababu mifuko yao haina pesa.
Hey.
Kinachosababisha watu wakope ni kwa sababu uchumi wao uko chini. Leo Yesu apandishe uchumi wako kwa jina la Yesu. Ninapoongea na tabiri juu ya uchumi wa mtu mmoja hapa uliofungwa vifungo vya juu kabisa, Yesu avitoe vile vifungo, nenda kamiliki za kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanateseka, wamefungwa, lakini leo Yesu akufanye kufunguliwa. Ukitoka hapa nenda ile roho ikuachie.
Amina.
Naomba niongee kwa ufupi na Mungu akusaidie. Ukiona unadaiwa daiwa kila mahali, jiulize mara mbili. Ukiona unakopa unashindwa kurudisha deni, jiulize upo kwenye kifungo gani pale. Haupo salama. Sema amina.
Amina.
Haupo salama.
Yes.
Hatukatai kukopa, hata kampuni, hata nani, serikali inadaiwa, lakini ukikopa, kopa ukafanya upate vya kwako uendelee. Ukianza kuona unakopa alafu unafilisika, haupo salama.
Yes.
Ndio ile leo nimekuja kuishughulikia hapa kwa jina la Yesu. Ule uchumi uliofilisika leo Yesu aupandishe kwa jina la Yesu. Mguse jirani yako, mwambie hivi unavyoniona leo, nikitoka hapa utanisahau kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, umeniona sina kitu,
Amina, amina.
Usimkatie tamaa mtu anayeingia kwa nabii. Siku Mungu akisikia maombi yake, utajiuliza mara mbili mbili, ni huyu ama sio huyu?
Ndio.
Sema amina.
Amina kubwa.
Wamekuona ufai, nenda ukafae kwa jina la Yesu.
Amina.
Wamekuona takataka, Mungu akufanye kuwa keki.
Yes.
Wamekuona wewe ni wa mbali, Mungu akusogeze karibu na mafanikio.
Amina.
Ila kumbuka, Mungu anaowainua wale watu ambao Mungu anawainua huwa anawatoaga chini sana.
Amina.
Changamoto ipo kwenye kuvumilia kule chini ili upandishwe juu.
Amina.
Na kuna kanuni moja tu ya Mungu aliyetoa kumuinua mtu. Sema amina.
Amina kubwa.
Upo tayari kunisikiliza nikwambie?
Yes.
Mungu alitoa formula ya kumuinua mtu.
Ndio.
Na hii Watanzania wengi imewapita.
Ndio baba.
Mungu alitoa formula.
Ndio.
Anayejikweza, manake anayejifanya kuwa juu, huwa Mungu anamshusha.
Yes.
Moja.
Ndio.
Jambo la pili, yule anayejishusha na kunyenyekea magotini pa Mungu, huwa Mungu anamshika mkono na kumuinua.
Ndio.
Hakuna uchawi mwingine. Dawa ya kufanikiwa kuwa mnyenyekevu chini ya madhabahu.
Ndio.
Dawa ya kufanikiwa kuwa mtiifu. Ukisoma maandiko mengi sana, kuna neno linasema kama utasikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kutunza maagizo ni kuagizao hivi leo, ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Amina.
Unatafuta ni andiko gani? Kumbukumbu ya Torati 28. Sema amina.
Amina.
Ili sikio, kuna kusikia afu kuna kusikiliza. Kuna wengine ni wasikilizaji lakini hawafuati ambacho Mungu anakitaka. Mungu anampenda mtu mvumilivu.
Ni kweli.
Nisikilizeni wa mama, Mungu anampenda mtu mvumilivu.
Ndio.
Mungu hampendi mtu ambaye analialia ovyo. Mungu hampendi mtu anayekata tamaa mapema.
Ndio.
Mungu hampendi mtu ambaye anasusa. Yaani ndoa ikiharibika kidogo tu anasusa, basi anabeba virago anaenda nyumbani.
Ndio.
Mungu hampendi mtu yule.
Amina.
Hakuna mafanikio ambaye hatoki jasho.
Amina.
Sema amina.
Amina kubwa.
Sema amina.
Amina kubwa.
Hata Biblia ilisema ufalme wa Mungu toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Hey.
Sikilize. Mungu ni wanipe nikupe. Mungu ni wapanda nikupandishe. Mungu ni wapanda nikupandishe. Sema amina. Mungu anaweza akakupa 50,000 alafu Mungu akaanza kukuangalia. Je, atapeleka sadaka kanisani? Mungu akupe nguvu ya kuzivuta baraka za Mungu. Mungu akupe neema ya kuteka baraka za Mungu. Mungu akupe neema ya kuteka baraka za Mungu. Kwenye lango la baraka mahali hapa, nenda ukabarikiwe kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea.
Nenda ukainuke kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kulalamika. Watu wengi wanapoteza baraka ni kwa sababu akija akiombewa, akipata baraka, ndoa ilikuwa haina amani, ghafla akaombewa tu pa, mume akaanza kumwambia hey baby, maiandazi maipapai, anasema ehe, na siendi kanisani, naenda kupalilia penzi. Ndo anakaa nyumbani, hani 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 hani. Ngoja baada ya muda kidogo ile hani ishe, makofi yanarudi tena.
Ndio.
Biashara ikileta faida kidogo tu, naongea kwa uchungu nielewe, watu wanapoteza baraka za Mungu hivi hivi.
Amina.
Mtu biashara yake haina faida, akija akiombewa, biashara ikianza kuleta faida, anasema hapa hapa ndio niuze haraka haraka, niuze haraka haraka, nifidie faida. Mungu anakuhesabu ni bure kabisa.
Oh, praise.
Kilichopatikana kwenye maombi kinalindwa kwa kuendelea kufanya nini? Kilichopatikana kwa kutamkiwa neno la maombi kinalindwa kwa mtumishi wa Mungu kuendelea kukibariki. Na ndio maana Wakristo wengi tunafeli ni kwa sababu tunamsahau Mungu. Angalia Waislamu, ikifika ule muda wa kuswali, hata kama ana wateja wengi atafunga duka aende akaswali kwanza.
Yes.
Wewe unasema ehe, sadaka ndaipeleka Jumapili hapa hapa, lete, unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi? Chuma ulete anapita pale pale.
Ndio.
Chuma ulete anapita nini?
Pale pale.
Pale pale. Laiti ungejua kalama ya Mungu ni nani akwambie nipe maji ninywe, ungeacha biashara yako, ungemkimbilia Mungu mahali hapa.
Ndio.
Ungemkimbilia Mungu mahali hapa. Kuna mtu ananiangalia leo anajiuliza kwa nini biashara haileti matokeo.
Asante Jehova. Ndio. Hey.
Kuna mtu ananiangalia leo anajiuliza kwa nini ndoa haina amani.
Ehe.
Ni kwa sababu Mungu akikupa unamsahau.
Ndio. Amina.
Mkumbuke Mungu na utabarikiwa sana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28:18. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninazihitaji zile nguvu za utajiri kutoka madhabahuni kwako, kutoka imani mwako. Ninazihitaji nguvu za utajiri. Piga makofi mengi kabisa.